Kilio changu kikubwa nakipeleka kwa Azam na kwa Mama Samia. Mama Samia, tuangalie sisi mabondia wa kike, na pia Azam ilikuwa inatupa kipaumbele sana sisi mabondia wa kike. Azam iliweka proposal kwamba promota yoyote atakayepeleka ujumbe wa mechi lazima ziwepo utangulizi wa wanawake. Yaani iliweka ni lazima, sio ombi. Kwa hiyo wanapojitoa Azam, sisi mabondia wa kike tutarudi nyuma, maana kama tulikuwa tushaanza kuitwa mabondia wa kike sisi ni viburudisho. Kwa hiyo Azam tunawaomba sana, Mzee Bakhresa tunakuomba sana sisi mabondia wa kike. Mimi bila Azam nisingekuwa Halima Vunjabei. Naamini mabondia ya kike kuna Stumai Muki, asingekuwa Stumai Muki bila Azam. Na tunamuomba sana Mzee Bakhresa arudi kwenye mchezo huu wa ngumi. Sisi kama mabondia ya kike naamini tutarudi nyuma, watabaki wanaume tu. Mchezo wa ngumi sasa hivi wanawake ni wengi, ni wengi, ni wengi mno, wameingia kwa wingi kwa ajili ya Azam. Azam ndio ametusupport sisi wanawake. Tunaiomba Azam, tunamuomba Mzee Bakhresa, tunamuomba Mama Samia aliangalie hili, tunaomba wabunge wote na serikali kwa ujumla. Yangu ni hayo.
Ndugu zangu wana michezo, makocha wangu, kwanza kabisa jina langu naitwa Leila Macho, ni boxer wa kike kutoka uwanja wa Tegeta. Lakini kutokana na hili swala, kiukweli kwa upande wangu mimi limeniumiza, zingatia kwamba Azam ni wadhamini wakubwa au naweza nikasema ni masponsa wakubwa wa boxing kuliko media yoyote ambayo ishawahi kutokea Tanzania. Hatusemi kwamba media zingine kwamba hazina mchango wowote, ila Azam ana kiwango kikubwa sana, yani amechangia kwa kiwango kikubwa sana boxing kukua katika nchi yetu. Hilo halina ubishi, nafikiri hata media zingine zinafahamu. Bila Azam leo kusingekuwa na Classic, kusingekuwa na Majia, kusingekuwa na Piusi, pasinge kuwepo na Mfaume, pasinge kuwepo na Leila Macho, asinge kuwepo Vunja Bei, asinge kuwepo Stumai na mabondia wengine wote wa kike. Kitu ambacho naweza nikasema labda cha umuhimu, Azam wakae chini wamalize jambo hili na mhusika. Inawezekana ukawa anatafuta haki yake sawa, lakini huwezi ukatafuta haki kwa kuumiza watu wengine wengi. Hilo ni tatizo. Atafute njia nyingine bora na sahihi ya kumaliza tatizo lake, ili mradi sisi wengine tusije tukaingia kwenye huo mgogoro wao, tusije tukaharibu maisha yani ya watu, yani asije karibu maisha ya watu wengi. Tunategemea media, tunategemea Azam. Maisha yetu yamechange, maisha yetu yamebadilika kupitia media ile, kupitia kampuni ile Azam. Sisi tumebadilika kupitia wao. Hakuna mtu ambaye angenijua mimi isipokuwa Azam. Nilikuwa nacheza ngumi tangu 2014 huko, hakuna ambaye kanijua mpaka 2023 nilipokuja kuonekana kwenye pambano la wanawake. Kwa hiyo mimi naomba waziri wa michezo, popote ulipo, hili swala lipo ndani ya uwezo wako. Tunaomba utusaidie, sisi ni wanamichezo, kuna kundi kubwa sana linaathirika kupitia hili jambo. Kwa hiyo tunaomba utusaidie kwenye huu mchakato ufike mwisho, ili tuweze kuendelea na majukumu yetu mengine. Tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri. Najua mama hii habari itamfikia, atatizama. Sisi ni watoto wa kike, maisha yetu ni boxing, tunaelewa mchakato wetu unaenda vipi kupitia nini. Kwa hiyo kupitia wewe mama na serikali yako na mawaziri wako, especially waziri wa michezo, tunaomba utusaidie katika hili. Asante sana.
Hamisi Matwani ni kocha wa ngumi za kulipwa Tanzania. Haya yote yaliongeleka ni yale ambayo mimi mwenyewe nitaongea. Ili nisikosee, lazima niseme tu kitu, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuomba radhi kwa hichi kilichotokea, na naamini huyu mlengwa mkuu Azam na ndo watu wote kwenye boxing tunamtegemea yeye. Moja, kama alivyosema Lamajaa, hizi ngumi zilikuwepo, unajua hizi ngumi watu wamecheza sana Texas, Manyara huko Tandale, sijui Keko wapi, tulikuwa hatuonekani. Leo hii kwa inawezekana nifika na Chingwe na Mbala kocha kwa yule pale kunywa chai hapa kwa ajili ya Azam. Mimi naamini hilo. Kwa kilio chetu kikubwa sisi kama makocha, sisi ndo walezi, afu sisi ndo wazazi wa mabondia, na ndo tunapambana na kuomba sana Azam waturudishie huu mchezo, waonyeshe, kwa sababu naamini thamani ya mabondia inapatikana kwa sababu ya kuonyeshwa wao. Leo mwisho wa siku mabondia walikuwa wanaonekana tu, lakini hajulikani huyu nani. Leo wanajulikana. Asisemi kuwalenga watu huyu huyu, hapana. Mimi kwangu kilio changu serikali, baraza la michezo, Mama Samia, waziri wa michezo, hebu kaeni na Azam, waongeni nao kama sisi tunaomba radhi, waturudishie hiyo mpango wa kuonyesha, waendelee kuonyesha.
Wao mabondia na sisi bado tuendelee kupata impact kubwa kwenye boxing, wawaelewe watu, upatikane ushawishi mkubwa, kwa sababu sasa hivi naamini hata vikundi havipo tena. Watu wengi sasa hivi wanakaa mitaani wanaona, mimi nataka kuwa kama yule. Yule wamemuona wapi? Wamemuona Azam TV. Azam Bakhresa, wewe ni kama mzazi. Haya yalopita kama changamoto, tunakuomba rudi kwenye boxing, tusamee sisi wenye boxing yetu, kwa sababu tukizungumza wenye boxing yetu sisi ndo tunaumia, sisi ndo tunakula jasho la hiyo boxing. Kwa hiyo tunakuomba hawa watoto wasije wakapotea, warudi kule walikotokea. Tunakuomba sana. Nikiongea sana nitakosea. Tunakuomba rudi kwenye mfumo wa kuonyesha boxing ili mabondia na watu wengine wafurahie na wapate thamani kupitia boxing. Hayo.